Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Juma Lokole.
Yep.
Juma Lokole bwana ameweza kupagawa na shape la Tanasha kupitia picha zake ambazo kaweza kuposti leo.
Mm.
Mimi silikwambia lile shape ni la ajabu.
Mm. Picha mpya. Yeah, of course sasa hivi hayuko vizuri sana.
Alafu Tanasha sasa hivi hata mikao yake tu unaona kabisa ni mtu ambaye anataka kuonesha kitu fulani.
Anatega. Aonyeshe watu muone. Unajua kwani si wanawake wanapenda, yani mwanamke yeyote yani akiwa na kitu anataka kukionyesha, ile basi nionyeshe alichokupa mama sugua.
Sema Tanasha kumbe na kenyewe kumbe kamaanza kuwa kama mtu kama mitandao yetu.
Kwa lazima aonyeshe alichopewa na mama. Kama nilicho nacho mimi ni hiki. Nako tu kadogo afu anabinuka hivi, anapiga picha. Kwa ndo Tanasha. Kwa Tanasha siku hizi naye Mswahili Swahili umeanza.
Uswahili umeanza.
Unajua
Zile sifa ambazo tulikuwa tunampatia.
ukikaa Tanzania kuna kitu unatoka nacho. Yaani utoki bure. Utoki bure kabisa. Yaani utoki bure. Tanzania hii, yaani umekuja kabisa, utakuja na uzungu wako, utakuja na swaga zako za Kimarekani, lakini ukishafika hapa sasa tumeingia Terminal 3, International Airport Nyerere, hapo lazima ubadilike akili, unakutana na walikujaga wapo, lakini huku alipofika tu hapa kuna watu aina yake.
Wakina Zari walikujaga wapole.
Yaani Watanzania wana vitu vyao special, watakuwekea tu tap, nenda sasa mama, nenda kapumzike. Utakuwa tu, ndio maana Tanasha utasikia tu nimemiss chakula cha Tanzania, sio chakula, mbwembwe za bongo. Chakula Tanzania,
Chakula bado kwa viko.
Kwani kula hamna chakula?
Sasa tunipikieni machips makavu.
Alafu tena anaongeza sema kwamba na watu wa kule they are so charming. Charming gani?
Anasema nimemisi chakula cha Tanzania, ugali mrenda, nimemisi chips kavu. Jamani.
Wakati vyakula vya kawaida kabisa hivyo.
Sema hiyo dunia nzima.
Kila kona ipo Nigeria ndo vya kumwaga hivi. Mlenda na ugali. Sasa leo hii Kenya hapo, anasema tu ana miss swaga za bongo.
Kwa Tanasha aliharibika.
Napo kuja tu Tanzania, sema Watanzania wengi wanapenda kubinua binua hivi kwa sababu picha nyingi za madada mpaka yani katoto kadogo kanabinua hivi. Yaani katoto akajui chochote kwamba hata wewe na kazi gani.
Unasema aka katoto namna gani aka?
Hata kwamba hata akajua hata dunia inapenda mauo. Kashamuona dadake anapiga picha za yani akajui chochote.
Eti akajui dunia kama inapenda maua.
Kuna tubinti kutaka kwa la pili la kwanza kadogo. Akajui kama duniani wanahitaji bidhaa kama hizi.
Lakini kajishebedua kwa wowo.
Kwa sababu dada yake shamwona anabinua hivi na kenyeka na kanabinua kanapiga picha afu kanaweka pose hivi.
Hapo unajua hapa dunia inaharibika hapo.
Ya dunia sasa ndio iko sasa hivi, ndo iko hivyo. Na hatuna namna, lazima tukubali kwamba ndo dunia yetu tulionayo. Na hamna namna, tunabidi tuishi nayo hivyo hivyo. Yaani dunia usikubali kukupita. Nenda nayo speed hivyo hivyo. Kwa sababu ikikuacha nyuma utaonekana wewe ni mtu wa ajabu sana.
Kwamba sio kama usikubali upite na Tanzania.
Dunia si Tanzania si inakuacha. Unaona mambo yanabadilika hapo, unabaki kule kule. Mpaka siku hizi wamama wameshabadilika. Leo wamama ambao walikuwa ni zama za zamani, zile zama za kale wameshaanza wenyewe kujiupdate.
Zile zilipendwa.
Wanakuja asi wanaweza kwenda na vijana sasa hivi tu, acha mimi tuendelee na kasi ya dunia. Hivyo yani tunaishi nao asi mle mle ndani kwa ndani.
Bwana Juma Lokole akaposti picha hapo ya Tanasha akiwa amejikalia katika muonekano fulani hivi wa kujibinua binua fulani hivi. Alafu akaja akasema asante studio.
Kwako studio.
Asante studio.
Studio.
So baada ya kusema vile bwana, comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapo wa kwanza akasema kwamba hata kama ni za Uturuki ni life yake. Please, mastaa wengi wamebreach, wameongeza shape, wameongeza matiti ni kwa sababu tu kwamba kafanya yeye, sasa hivi imekuwa ni topic kila mahali. Anasema mwacheni kwa sababu yeye sio wa kwanza. Anasema simtahara mwaka huu sana na bado. Anasema kwamba ukiachia yote yeye ndio baby mama beautiful kati ya wote aliowahi kutoka nao Diamond Platnumz.
Ni mshabiki wa Tanasha akitokea 254 nchini Kenya, anasimama na mlimbwende wao.
Sasa hayo ni maneno yako. Umejuaje ni kutokea 254?
Yaani unajua, unashagundua mimi sasa hivi. Yaani comment kwa sababu hapo hivi ana ubaguzi. Kila mtu anakuwa anavutia kwake. Yaani unajua Diamond alichokifanya, kila nchi inabidi icheze na kwao. Kenya akawapa Tanasha. Kwa kila mtu akimsifia Tanasha, wa Kenya mkimwongea Tanasha wenyewe wanamtetea. Tanzania akatupa Hamisa. Kwa hiyo Hamisa akiongelewa vibaya tunamtetea.
Waganda akawapa Zari the Boss Lady, wakimwongea Waganda mwingie kati kumtetea mtu wenu. Kwa kila mtu sisi Diamond atugawanyishe kwamba wewe utakuwa unamtetea huyu, nyie mtakuwa mnamtetea huyu, na msio na wasiwasi. Mimi natoa dozi, nataka niongeze inchi.
Eti mimi natoa dozi.
Yaani kazi yake ni kutoa tu, kuongeza inchi. Sasa hivi nataka niende Gabon. Kwa sisi ni kusogeza sogezea tu, yani hivyo mdogo mdogo tutajua hatujui.
Umeingia sasa kwamba wivu tu unawasumbua. Tanasha kafanya surgery inayoendana na mwili wake. Acheni wivu na wala hajaedit chochote.
Kwa maana kwani Juma Lokole amesema medit.
Yaani ni hasira tu.
Yaani mtu ana makasiriko yani, hao ndio kuja mimi najua tu sasa kwa sababu sioni hata umuhimu wote. Zari na Tanasha anatukanwa bila kosa, kwa acha nifanye tukio lolote hapa zito.
Eti mimi najiua tu.
Ni hatari sana.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mwingine akakuja na kusema kwamba nasi mnateseka mwaka huu. Tanasha endelea kuwa hot na beautiful. Mwingine sasa kwamba na roho ya Sadala, kwamba na roho ya Sadala ni wema basi. Amelala yo. Anasema kutoka Kenya, kujizalisha kote, lakini bado Diamond yupo na wema.
Eti na roho ya Sadala ni wema. Kwa hiyo eti kutoka
Anasema na roho ya Sadala ni wema tu basi. Umelala yo.
Kenya. Tanasha umelala yo.
Anasema kutoka Kenya na kujizalisha kote.
Lakini wapi? Kikadunda. Wale aliwaambia alikuja, yes, anaelezea kabisa situation ilivyokuwa. Diamond akamtongoza, akabidi akubali. Kibaya ni kwamba alitoka Kenya. Kwani Zari yeye, useme Zari alikuwa anakuja na kuondoka. Kwa hiyo akabaki na nafasi kwamba yeye hakujitoa kule na kuja kwake. Lakini huyu hapa yeye Zari yani manake ya kuhamia.
Hivi Zari alicheza hiyo?
Yani kama akija alikuwa anakuja hata siku wiki mbili anaondoka. Kwa hiyo yeye ni kama tu manzi wake wa nje ya nchi, yani kama tu na wewe demu wako anatoka hata anasomea hata Norway kule.
Ya, umenikumbusha. Na mtu wangu mwanangu yuko Germany.
Kwa hiyo anakuwa
Tukiwasiliana siku nyingi. Yeah, of course anakujaga.
anakuja ana spend 2 weeks 1 week, baadaye anarudi.
Yaani niulize mimi, yaani ukiongea mambo ya nje niulize mimi.
Wewe wezi na shemeje atakusikia tu hewani, atakusikia unasema una mwanamke, utajua ujui.
Sasa kwamba kwani amekwambia ana haja na Sadala? Anasema kwamba she wanted to be famous na alishakuwa star. Then anasema she is the only woman, kwamba she is only woman mwenye amezaa na Diamond copy. Anasema so you must respect her. Shame on you kama unasema alifatu kwa kwamba alikuja na kujizalisha.
Kwamba ndo huyu alizaa, kwani ukija kwa mfano kijileta kaza
Anasema she is the only woman mwenye amemzaa Diamond copy.
alizaa kopi. Kwa maana yake, kwa hiyo kama mtu akijileta kuzaa na wewe aweza kazaa kopi.
Yani
Hatari sana.